Sio kichaa huyu, kaitwa na nani?
Na agent.
Agent yuko wapi? Eh? Sasa nakushikilia. Nitakupeleka mahakamani. Nitakupeleka wapi? Nitakupeleka wapi? Kwa kufanya udanganyifu. Mkamate huyu, mshikilie, mweke chini ya ulinzi.
Kufuatia ajali mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea za barabarani, jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kupitia kikosi cha usalama barabarani limefanya ukaguzi katika stendi ya mabasi ya mkoani ya Nane Nane kuweza kuwabaini madereva ambao wamekuwa wakitumia vilevi na magari mabovu ambayo yanaweza kusababisha ajali barabarani. Hii ni ripoti kamili kutokea hapa stendi ya mabasi ya Nane Nane jijini Dodoma. Mimi ni George Emmanuel.
Tuko katika operesheni zetu endelevu katika mkoa wetu wa Dodoma. Hizi operesheni hapa kama mlivyoona, tumewapima madereva wengi ulevi, lakini leo hatujabahatika kumkuta dereva ana ulevi, na tunasema hicho ndio tunachokitaka. Tumekagua mabasi kama mlivyoona, lakini katika ukaguzi mliona lile basi mojawapo la Abudu, tulimkuta dereva yuko mmoja, mwingine ameshuka Morogoro. Kwa hiyo lile basi tumelizuia mpaka atakapopatikana dereva mwingine. Basi linatoka Dar es Salaam kwenda Karagwe ni mbali sana, kutoka hapa hadi Karagwe ni kilomita 900. Dereva mmoja anaweza akachoka, obvious, na sheria hairuhusu, anatakiwa wawe madereva wawili. Kwa hiyo katika operesheni zetu kama mlivyoona, hiyo ndio changamoto iliyokuwa imejitokeza. Lengo ni kuhakikisha wananchi wanasafiri kwa usalama katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini katika hatua za awali, wakati tunalizuia hilo gari, alitokea mtu mmoja hapo hapo akawa amejifanya naye ameajiriwa na hiyo kampuni ghafla, kwamba naye ni mtumishi wa Abudu. Katika kumhoji kwa kina, tukabaini yeye sio mtumishi wa kampuni hiyo. Tumemkamata, tumemshikilia na mpaka sasa hivi tumeshamweka mahabusu, na pakikucha mkono wa sheria utampitia.
Watu kama wamesababisha sisi wasafiri tupate shida, wengine tumo wagonjwa hapa, tunapaswa tuwahi hospitali. Sasa hao watu watachukuliwa hatua gani kama wanataka kusababisha ajali za hapa na pale? Mimi kwa jina naitwa Ibrahimu Rutasiamuka, ni mtu wa Kyerwa. Sasa ninapokuwa huku nilikuwa hospitali, sasa napaswa niende kuwahi nyumbani niendelee na matibabu yangu kwa dawa nilizopewa. Sasa nikiwa nalala njiani nitafika saa ngapi? Au nikipata shida humu ndani ya basi hospitali nitaipata wapi ya kuweza kuendelea kunisaidia? Na humu hamna mahali ambapo naweza kupata msaada.
Operation ni nzuri kwa sababu kwa usafiri wa usiku inategemea kwamba kuna wengine wanakuwa ni walevi, wengine wanakuwa ni walevi. Kwa hiyo operation kama hii inatusaidia kupatikana madereva ambao wako timamu na watumie ulevi kwa usiku. Inatusaidia pia barabarani abiria na wenyewe kupata usalama kwamba jeshi la polisi nafanya kazi yake, waweze kusafiri kwa usalama na uhakika zaidi. Kwa hiyo napongeza jeshi la polisi kwa kazi mnayoifanya. Mnaacha familia, mnapambana kuwasaidia abiria pamoja na madereva upande wa korofi, nawapongeza.
Wito wangu pia hata madereva wa mabasi pia wafate sheria kama sisi tunajitahidi japo sio wote, lakini tunajitahidi sana.